Nijifunze yanayopitiza. Jicho la tatu.
Tatu.
Jicho la tatu. Jicho la tatu.
Tatu.
Jicho la tatu.
I tell you, kumewaka moto hapa studio ni msikilizaji.
Jicho la tatu. Yes.
Ukiona vile Maggy Gakau anakatika hapa ndani ya studio.
Leo niko na psych. Neema inanitosha. Na najua pia msikilizaji pahali alipo anatingiza tu kichwa pole pole tu.
Imagine.
Afternoon inaisha pole pole tukimtukuza Mungu.
I tell you, msikilizaji, ni kwaya ya Ukombozi KKKT inasema kwamba jicho la tatu.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Unajua Maggy, hii kwaya imeweza kunikumbusha mbali sana wakati ile ambapo Gehazi alikuwa anaambiwa ya kwamba wanaambia kwamba Elijah anamwambia Mungu amfungue macho yake.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Elisha anaambia kwamba Mungu amfungue macho yake ngapi ya ndani ili akaone wale ambao wametuzingira.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Ni wengi kuliko ambao wenye anawaona.
I tell you, nakwambia msikilizaji, pia popote ulipo, ukiwa na huyu Mungu, nakwambia Mungu pia akikufungulia macho yako ya ndani, hautaikuwa na wasiwasi.
Yes. Uh-huh. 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 Yes. Ukweli.
Ukiwa na amani na Mungu, ukiwa na umetembea na Mungu vizuri, hautaikuwa na wasiwasi.
Yes. Mm-hmm. Oh, for sure.
Definitely.
Yeah, na utapata mtu anaishi na uoga mingi. Kama uko pale unasikia sahii tunaita anxiety. Kwa mtu anapata kitu inaitwa panic attacks. Anaweza kuwa tu ametulia hivi, roho inaanza, moyo inaanza kupiga kwa sababu ako na uoga ile iko ndani. Lakini Mungu akifungua hiyo macho ya tatu, uoga yote inaenda.
I tell you.
Kwa sababu you will be seeing things from God's angle. Ama you'll be seeing things from God's point of view.
I tell you.
Yes.
Hakuna kitu mzuri kukuwa na Mungu na pia ukiwa umefunguliwa macho yako ya ndani, hautaikuwa na wasiwasi.
Uh-huh. Yes. Ukweli.
That's why kuna nyimbo inasemanga ya kwamba open the inner eyes of my heart.
Uh-huh. Yeah, open the eyes of my heart.
Open the eyes of my heart.
Meaning the heart has eyes.
I tell you.
Eh.
Unajua nasema kwamba moyo ni kila kitu.
Uh-huh.
Roho ni kila kitu.
Na ndio tunaambiwa pia tuichunge. For out of it, it's a wellspring of life.
I tell you.
Ukifanya moyo wako tu you get offended virahisi, unaumizwa virahisi. Moyo wako sasa, the same heart that you need to be protecting, itaanza kukuonyesha mambo vile Gehazi alikuwa anaona watu wakikuja anaogopa sana kwa sababu the eye of his heart was not opened.
Anaogopa sana.
Yeah, so when it's opened, uoga yote inapotea.
Oga yote inapotea.
Yes.
I tell you, msikilizaji, ni ndani ya kipindi cha Kwaya na Ibada.
Mm-hmm.
Naona watu wengi wanaendelea kusikiliza kipindi cha Kwaya na Ibada.
Mm-hmm. Yes.
Nimekuona anaitwa nani pale kwenye 23813 anasema kwamba ujambo MBCI, niko locked kutoka Tharaka Nithi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nawapata vizuri na nabarikiwa kibao kinachosema kuna kiwanja kimoja kiteule, tubarikiwe together na Wanjiku.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Wanjiku tutakuwa tukitafuta na pia pile 23813 utanisoma ujumbe wa mwisho kisha baadaye tutakuja kuisoma.
Yeah. Yes.
Anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, nimebarikiwa nikiwa Turbo Sokiot, naitwa Pastor Robinson Obiero Shaban.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Mungu awabariki nyote.
Mm-hmm. Yes.
Asante sana. Unajua Maggy pale Turbo kule hivyo.
Mm-hmm. Niambie, mimi unajua hiyo maeneo naifahamu.
Unaifahamu?
Yes.
Ukiwa pale Turbo, Turbo ni huko side za kwetu Eldoret.
Yes. And Eldoret.
Sasa unajua nililelewa pale Jokali, pale Kabikuku.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Lakini Turbo wakati fulani tulikuwa tunaenda kanisa mpaka Turbo.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So Pastor Robinson ama Pastor Obiero ametaja pale Turbo, akanikumbusha mbali sana.
Uh-huh. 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 Na imagine kama hapo ndo ambapo ulilelewa, amekurudisha miaka mingi sana nyuma.
I tell you.
Mm-hmm.
Sijui pale kwenye Facebook page naona wengi wametuma ujumbe kwenye 23813, but tuko tukuja kuangalia.
Yes.
Sijui pale ukisoma wawili watatu hivi.
Yes. Ah, Facebook page moto imewaka. Watu wanasema wako ndani. Vincent Ogutu anasema following. Carlson Mugodo tuned in. Moigwa anasema tuned. Alafu Kamwas Mwangi anasema amen. Simon Simba wa Maraka anasema Webuye following. Pia pale tuko na Kibitok Kosgei anasema ako tuned in Nandi Tea Estate. B Blasto na najua hiyo maeneo naifahamu, wakiwa na Eliud Kosgei. Asante sana. Kipkirui Rono Litein, Kericho County anasema Kilimanjaro Kwaya. Kwa hivyo tafuta Kilimanjaro Kwaya for Rono.
Kilimanjaro Kwaya.
Alafu Cynthia Chacha anasema from Nairobi Uthiru, asante sana. Wale ambao wako maeneo ya Nairobi mnaweza tusikiliza na mbcimedia.co.ke ama pia app yetu MBCI Media utaipata pale kwa Play Store. Kisii County pia iko locked na Eric Osoro. Keith Kanuna ndani kabisa akiwa Matinyani Kitui. Alafu Nitram, jina safi, Nitram Kiari anasema Bahati Nakuru City well tuned. Mchungaji Dan Musa Ngandi anasema tuned in from Wiga. Kwa siku Kitui County watu wanatuma jumbe, kwa hivyo msifanye tu feel tuko peke yetu, tuendelee kutuma jumbe, jumbe zinaendelea kuingia na ni mingi sana.
Kabisa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa sasa kabla tujapata huu wimbo ambao naenda kuicheza, labda tukaweze kupata hii kidogo
Yes. Aha.
historia ya huu wimbo ambao naenda kucheza.
Aha. Yes.
Ni wimbo wa kwaya wa Magena Main Music Ministry.
Okay.
Inaitwa He Bwana. Na huu wimbo wa He Bwana, hao waimbaji walitoa wimbo huu katika kitabu cha Zaburi 139 mlango wa 23 au mstari wa 23 hadi 24.
Aha. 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 Yes.
Inasema kwamba E Mungu, nichunguze na ujue moyo wangu, nijaribu na ujue nia zangu, uone kama kuna njia ya yoyote ya uovu ndani yangu, na uniongoze katika njia ya milele.
Aha. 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 Mhm. Mhm.
Ni kitu ambacho tulikuwa tumezungumzia hapo awali.
Yeah.
Hii ndio wimbo, hii ndio andiko kuu linalohusiana na ujumbe wa wimbo He Bwana.
Aha. Mhm.
Na huu wimbo wa He Bwana ni ya Magena Main Music Ministry.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wimbo wa He Bwana ni kazi ya Magena kama vile ambavyo tumeweza kujua.
Mhm. Yes.
Wimbo ulitolewa rasmi miezi mitatu iliyopita.
Ah, kwa hivyo ni mpya.
Ni mpya.
Imetoka jikoni juzi. Tunasema it's sizzling hot. Inatoa bado moshi.
Bado inatoa moshi. Alafu unajua tangu wakati huo umepata umaarufu mkubwa miongoni mwa mashabiki wa muziki wa Ukristo nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Aha. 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 Okay. Okay. Aha.
Ukiangalia historia fupi ya wimbo, huu wimbo ni wimbo wa sifa na ibada unaoelezea mshangao wa shukrani kwa ukuu wa Mungu.
Aha. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Ujumbe wake mkuu ni kumtukuza Bwana kwa matendo yake makuu na rehema zisizo na kifani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wimbo huu umeandikwa na Magena Main Music Ministry.
Mhm. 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 Mhm.
Utaweza kuipata na umaarufu wake nimeweza kueleza kwamba wimbo huu ameweza kuimba kutoka kwa Zaburi 139 mstari wa 23 hadi 24.
Mhm. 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 Mhm.
Labda tuupokee, kisha tukirejea tutakuwa tukirejea na kuna wimbo unasema kwamba usisahau mahali ambapo Mungu amekutoa.
Mhm. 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 Ehe. Ah, hizo ndo tunapenda zaidi.
Usiwahi sahau.
Hapana, sitawahi sahau. Asante.
Msikilizaji, usiwahi sahau. Kimbia pale kwenye Facebook page, zungumza nasi.
Ehe. Ehe.
Na pia kwenye 23813 zungumza nasi.
Ehe. Ehe. Yeah.
Facebook page ni MBCI Radio.
Na 23813.
Yeah. 23813.
Yes. Nimesahau ulikuwa umeshasema 23813.
Sasa iko sawa?